Tuje katika nukta ya pili. Sahaba ni nani? Sababu nukta yetu nimesha kuwatukana manani? Masahaba. Yule shekhe wa Kishia anaomba aletewe kitabu hicho kimoja kinachosema Abubakari la'natullahi alayhi, Umar la'natullah. Kitabu kimoja cha Kishia kinachotukana masahaba aletewe kimoja. Sisi tunamletea 12. Na akitaka tutamuongezea vingine 12, vitakuwa 24. Mshaelewa? Hivi vyote vya kwao wao wenyewe vinavyotukana masahaba. Tumeshaelewa maana ya kutukana. Kwa tukisema mashia wanaotukana masahaba, wewe tayari ushaelewa ni kitu gani. Sasa tuje kwa sahaba. Kwani sahaba ni nani? Katika jambo ambalo nimelifuatilia mimi nimeanza kuwafuatilia mashia mwaka 2010. Kuwafuatilia, kusoma tu. Kusoma nasoma mwaka 2010. Halafu mwaka 2012, 2011 nikaanza kuhudhuria darasa zao. Zile darasa wanazofundisha wao, nikaanza kwenda kuhudhuria, nasikiliza. Nawasikiliza, nauliza, nawasikiliza, nauliza. Mwaka 2010 nikaanza kuzungumza nao mmoja mmoja. 2012 tunajadiliana baadhi ya vitu. Ilipofika 2013 nikaanza kuwazungumza hadharani. Kwa hiyo nina muda mrefu nawafuatilia hawa mabwana. Katika vitu ambavyo mpaka hivi wa leo sijakipata kwa wao ni taarifa ya sahaba ni nani. Yaani wao ukiwauliza sahaba ni nani, hawana maelezo. Labda huenda baada ya maneno haya nitakayoyasema hapa, kama watayapata haya maneno waje wazungumze. Lakini mashia wote watazungumza sahaba sahaba, lakini hawaelezei sahaba ni nani. Hii ni maudhui peke yake. Ushaelewa? Ni maudhui peke yake, sahaba ni nani. Halafu ukishafahamu sahaba ni nani, utofautishe baina ya mnafiki na baina ya sahaba. Kwa sababu hapa pana mkaraganyiko mkubwa sana mashia wanaotumia. Sasa kwa kuwa ni maudhui pana, tutosheke na kitu kimoja tu, sahaba ni nani? Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwenye vitabu vyake viwili, Fathul Bari juzuu ya 8 ukurasa wa 313 mpaka 315, na vile vile kwenye kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba juzuu ya kwanza ukurasa wa 19 ameelezea maana ya sahaba kwenye vitabu hivyo tu viwili. Ukikusanya maneno yake yote, Al-Hafidh Ibn Hajar anasema hivi: as-sahabatu huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Kipengele cha kwanza, as-sahabatu huwa man laqiya an-nabiyya, ni yule aliyekutana na mtume sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi, katika uhai wake. Uhai wake nani? Mtume. Mu'minan bihi, akiwa ni mwenye kumwamini mtume. Wa mata ala al-islam, na akafa juu ya Uislamu. Na akafa juu ya nini? Juu ya Uislamu. Sifa ya kwanza, amekutana na nani? Man laqiya an-nabiyya, ni yule ambaye aliyekutana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, kipindi anakutana na mtume fi hayatihi, katika uhai wake. Hapa wameondoa wale ambao wanaomuota mtume katika usingizi. Sio sahaba. Ukimwona mtume usingizini na ukakutana na mtume usingizini, umeota ukamuota mtume, wewe sio sahaba. Ni lazima umuote akiwa yeye, ni lazima umuone akiwa yeye yuko hai. Jambo la tatu, mu'mina bihi, uwe umemwamini mtume au ukamwamini mtume. Wamata ala alislam, na akafa kwenye Uislamu. Sifa ngapi hizo? Ndio sahaba. Sasa ukizifuatilia hizi sifa nne hizi, kuna mambo yafuatayo nitayasema hapa. Naomba haya mambo uyashike vizuri sana.
Jambo la kwanza, mtu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na mtume katika uhai wake, hata kama aliishi katika zama zake, huyo sio sahaba. Mtu yoyote aliyeishi katika zama za mtume lakini haijathibiti ya kwamba aliwahi kukutana na mtume, hata kama alimwamini mtume, huyo sio sahaba. Umeelewa? Narudia tena mara ya tatu. Kipengele cha kwanza, mtu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, hata kama aliishi katika zama zake, huyo sio sahaba. Hapa natolewa An-Najashi, mfalme wa Uhabeshi, sio sahaba. An-Najashi, sawa, mfalme wa Uhabeshi, alimwamini mtume na aliishi katika zama za nani? Za mtume, lakini sio sahaba kwa sababu hakukutana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile anatolewa Uwais al-Qarni, sawa, alimwamini mtume lakini hakuwahi kuonana na mtume. Wenzake wakienda kusoma kwa mtume, yeye hakwenda kwa udhuru aliyokuwa nao, na mtume akamwombea dua, sio sahaba. Sasa hapa ndio utapata kuona shubha ambayo mashia huwa wanaieneza kwamba waliomuua Uthmani ni masahaba. Wanazungumzaga hivyo. Hao kuuliza ni nani katika masahaba aliyomuua Uthman? Muhammad bin Abi Bakr. Si sahaba huyo. Muhammad bin Bakr si sahaba. Kwa nini si sahaba? Kwa sababu Muhammad bin Abi Bakr amezaliwa kipindi mtume anakwenda kufanya hijjatul wada. Ndio mtu Muhammad bin Bakr kazaliwa. Kwa mpaka mtume anakufa hata akili hana. Kwa mtume anakufa Muhammad bin Abi Bakr ima na mwaka mmoja, sawa, miaka miwili hajafikisha. Lakini ni mtoto wa sahaba, amezaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuona mtume akiwa ana akili timamu. Kipengele hicho kimeeleweka. Kipengele cha pili, mtu yoyote aliyekutana na mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakumwamini, ima kwa dhahiri kama vile makafiri au kwa siri kama vile wanafiki, huyo sio sahaba. Mtu ambaye alikutana na mtume hakumwamini kwa dhahiri kama vile makafiri, wala hakumwamini kwa nini? Kwa siri kama vile wanafiki. Hakumwamini mtume. Wanafiki, mnafiki si Muislamu. Mnafiki sio Muislamu. Kwa hiyo Abu Jahl ni sahaba sio sahaba? Ha? Na Abu Lahab. Kwa sababu gani sio sahaba? Hakumwamini mtume. Haya, Abdullah bin Ubay bin Salul ni sahaba au sio sahaba? Ha? Mbona mtume alimswalia? Sasa hapo panahitaji mambo kidogo yawekwe wazi. Abdullah bin Ubay bin Salul raisul munafiqin, kwa nas hawezi kuwa sahaba wala si sahaba kwa sababu si Muislamu. Sasa itakuja maswali, mbona aliswaliwa? Hicho ni kipengele kingine. Mshaelewa? Na ndio kuna maudhui ndio izungumzwe sana katika jamii, alfarqu baina almunafiq wasahaba, tofauti yao ni nini? Miongoni mwa tofauti baina ya mnafiki na sahaba, sahaba ni Muislamu, mnafiki sio Muislamu. Katika masahaba wa mtume walikuwepo wanafiki kama hawakuwepo wanafiki? Kwa sababu mashia wanatumia sana hili jambo, wa min ahli almadina maradu ala nifaq.
Tuliache hilo, sio maudhui yetu. Siku nyingine Allah akijalia tuje kulizungumza hilo jambo kwa ufafanuzi mzuri, watu wakaelewa. Kwa hiyo wanafiki si masahaba, lakini katika ile jamii ya masahaba wanafiki walikuwepo. Haya, tunaendelea mbele. Nukta ya tatu, mtu yeyote aliyekutana na mtume akamwamini kisha akartadi na akafa katika ukafiri wake, sio sahaba. Mtu yeyote aliyekutana na mtume akamwamini kisha akaritadi na akafa katika ukafiri wake, huyo sio sahaba. Hapa Al-Hafidh ibn Hajar aliwataja watu wawili, akatolea mfano kama vile Abdullah ibn Khatal. Huyu bwana alislim kisha akaritadi katika uhai wa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba kama hatarudi katika Uislamu mahala popote akipatikana auawe. Na aliuawa huyu bwana katika mwaka wa Fathu Makkah, aliuawa katika ukafiri, sio sahaba. Na mtu mwingine anayetolewa mfano ni Rabi'a ibn Umayya ibn Khalaf, alislim katika mwaka wa Fathu Makkah na alihudhuria Hijjatul Wadaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika ukhalifa wa Umar alirtadi na akafa katika ukafiri wake, sio sahaba. Umeelewa? Kwa hiyo kama mtu alikutana na Mtume akaritadi baada ya kukutana na Mtume, sio sahaba. Alimwamini Mtume kwa dhahiri, ndani ya moyo wake hakumwamini, si ndio? Sio sahaba. Sisi tutamjuaje kama hakumwamini Mtume katika hali ya dhahiri? Mnafiki si Muislamu, mnafiki wa itikadi, sawa? An-nifaq al-i'tiqadi si Muislamu. Ama an-nifaq al-amali, an-nifaq al-amali ni Muislamu. Kama mtu kuzungumza uongo, si ndio? Katika ayatul munafiq, kuchelewa swala bila dhuru wote, kutoa hii, kutokutimiza ahadi. Lakini hatuwezi kusema kwamba yule ambaye hajatimiza ahadi ni kafiri. Huyu ana matendo ya kinafiki. Sawa. Ama an-nifaq, kwa maana an-nifaq ile yenyewe ni kudhihirisha Uislamu na kuficha nini? Ukafiri. Na ndio maana Allah amewaahidi moto, innal munafiqina fi darki asfali minan nar, fi darki asfali minan nar. Umeshaelewa masahaba Mtume? Kwa hiyo sahaba tumeshafahamu maana yake, tumefahamu nini maana ya kumtukana, nini maana ya kutukana. Kwa hiyo tukisema mashia wanaotukana masahaba, tunakusudia ni wale ambao walikutana na Mtume wakamwamini Mtume na wakafa katika imani zao. Tunalikusudia kundi hilo, na hilo kundi limedhibitiwa kwa majina mmoja baada ya mwingine. Al-Hafidh ibn Hajar ameandika Al-Isaba fi tamyizi as-sahaba, na vile vile Al-Imam Ibn al-Athir ameandika Usdul Ghaba akiwataja masahaba. Shaelewa? Kwa hiyo Ahlu Sunna wamewadhibiti masahaba wote kwa majina yao. Wale ambao wamejulikana kwa majina wamedhibitiwa kwa majina, na wale ambao hawakujulikana majina yakajulikana kwa matukio wamedhibitiwa kwa matukio yao.